Tunafahamu kwamba DJPACHECO yeye ndi alikuwa ni moja kati ya ma DJs ama alikuwa ni msimamizi ambaye alikuwa anahusika na kuweza kumsimamia Mama Amina kwenye muziki wake wa singeli ambao alikuwa anaufanya. Lakini pia mind you kwamba Mama Amina alikuwa anasimamiwa na DJPACHECO, lakini tunafahamu kabisa Mama Amina alikuwa ana tatizo la afya ya akili, means kwamba hayuko vizuri kisaikolojia, means kwamba kwenye upande wa akili hayuko vizuri kama walivyo binadamu wa kawaida. Umeelewa vizuri, alikuwa na hilo tatizo Mama Amina, na kila mtu alikuwa anaweza kuona hicho kitu ambacho anakipitia Mama Amina. Lakini pia tulipiga story hapa na DJPACHECO akatueleza vizuri namna gani jinsi ambavyo alivyoweza kukutana na Mama Amina tokea mara ya kwanza na kuweza kumtengeneza na kuwa pale alipofikia. Lakini pia wiki kadhaa zilizopita tulikuja kumuona Pacheco akiweza kutangaza rasmi kwamba jamani, mimi kuanzia leo hii sipo tena karibu na Mama Amina, siwezi sifanyi naye kazi tena. Na Pacheco akasisitiza akisema kwamba sababu ambayo imepelekea mimi na Mama Amina kutokuweza kufanya naye kazi means kwamba ni mahusiano, means kwamba Mama Amina tayari amempata mtu ambaye wamependana alafu amemconvince, so akaweza kuondoka kwenye mikono ya Pacheco na akaenda kuingia kwenye mahusiano. Lakini mara baada ya Pacheco kuweza kueleza hicho kitu, tuliamini kwamba tutakuja kumuona Mama Amina na huyo mpenzi wake, lakini si kweli. Tumekuwa tukiona video ambazo yani for sure ni video ambazo zinasikitisha kwa namna moja ama nyingine, kiasi kwamba tumekuja kuona video za Mama Amina akiwa anatapakaa kwenye stendi za magari, leo yuko Mbezi, kesho yuko kule. Mama Amina siku hizi anapanda daladala. Mama Amina siku hizi watu wanamzungumzia vibaya kwamba ustaa wote umeisha, zile safari za ndege zimekwisha na vitu kama hivyo. Mimi kwamba ameshuka ile brand yake ambayo alikuwa yupo nayo. Sasa hiki ni kitu ambacho for sure kinaumiza, hasa ukiweza kumwangalia Mama Amina pale alipokuwa na mpaka hivi sasa, na which is ni kwamba ambacho alikuwa amekizungumza Pacheco kutangaza kuweza kuacha kufanya kazi na Mama Amina ni kwa sababu kwamba yeye yupo kwenye mahusiano, lakini hatumuoni huyo mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano, hatumuoni, lakini tunamwona Mama Amina akiwa ni mtu ambaye anazagaa mitaani na vitu kama hivyo. Umeelewa vizuri? Sasa kuna hii video hapa nitakuwekea uweze kuitazama vizuri, alafu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea hapo chini kwenye comment.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.